Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Nasema na wewe usiyejua kupenda, usiyejua maana ya upendo, kutwa kucha unamfanya mwenzio kama kinanda, anakulilia we na wala hujui thamani ya machozi yake. Siku zote zinahesabika, ipo siku na wewe utalia zaidi yake. Nasema na wewe dada usiyejielewa kuwa wewe ni mke wa mtu, yaani mumeo akitoka nyumbani na wewe unatoka kiguu na njia kwa mashoga zako kwenda kuzungumza umbea wa mitandaoni, mara Diamond, mara Zari, mara Gigman na wakina Hamisa Mobeto. Chunga sana, ndoa yako ipo njiani kuvunjika. Hao watatafuta kiki za mitandaoni, hawatalitambua hilo. Unaivunja ndoa yako kwa mkono wako. Nasema na wewe unayejiita mume wa mtu, kila siku wewe na mpira, umekalili majina ya wachezaji kama kocha wa timu yako. Huna muda wa mkeo, yaani ukitoka kwenye utafutaji wako na riziki moja kwa moja kwenye mabanda ya video ya kuangalia mpira. Jiandae kumwona mkeo akichepuka na mtu yoyote anayejua thamani ya muda wake mpenzi wako. Nasema na wewe dada unayetesa muda wako kujikita kwenye mahusiano na mume wa mtu wakati mumeo yupo anakuhudumia kwa kila kitu, lakini humjali wala kumthamini. Kila siku unamlaza mzungu wa nne. Tambua kuwa kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Sasa wewe jiachie na mume wa mtu ukazani utakuwa naye daima. La hasha, unachezewa bure. Mwisho wa siku unarudi kwa mkeo. Ila tambua, machozi ya mwanamke mwanaume mwenzako hayatapotea bure. Utaachiwa laana itakayodumu kwenye maisha yako yote. Hautapata mwanaume mwaminifu kamwe kama maisha yako yalivyokuwa. Nasema na wewe dada uliyekolea kwenye mapenzi yasiyo na ndoto wala tija na brazamani Sharobaro Mlamba Lips, mwenye kuvaa buti kubwa na jinsi ya kuchanika chanika, mnyoa viduku, mvaa vipuli, muda wote anatembea na selfie stick, na mbaya zaidi anakaa kwao. Nakupa pole sana dada zangu, huyu bado ni mtoto wa nyumbani. Hapo alipo hana mbele wala nyuma, pesa ya kununua vocha ya kuongea na wewe tu, hadi ampigie mzinga babake ili aweze kupata. Sasa jitahidi sana, jitahidi sana, jielewe sana. Alafu bado unajisifia una mchumba. Pole sana. Kama anakupenda kwa nini asikupeleke kwa wazazi wake? Kila unapohitaji unaishia lodge na nyumba za wageni. Ukijitahidi sana labda uwazime funguo ya geto kwa rafiki yako. Unapoteza muda dadangu. Kimbia kwa huyo mtoto. Nasema na wewe mwanaume unayepachika mimba watoto wa watu, alafu unakimbia au kuwatelekeza mabinti wa watu, hiyo damu unayotupa haipotei bure. Tambua kuraghai mabinti na kuwatia mimba alafu unatoweka. Utambue ya kwamba Mungu anakuona. Hizi mimba unazozikimbia au kuwashawishi mabinti wazitoe, ujue zinaondoka na nguvu zako. Itakapofika kipindi unahitaji mtoto, ndipo utagundua mimba haikataliwi. Jiandae, dawa yako inachemka. Nisaidie kushare mheshimiwa. Kama vipi, endelea kusubscribe ili uweze kupata darasa langu linalofuata. Asanteni na karibuni tena.